Unapomshtaki mtu mahakamani, uthibitisho, evidence, ndio ambayo huwa inathibitisha kwamba huyu mtu ni kweli amekosea na anastahili kushtakiwa au kuhukumiwa. Kwa hiyo lazima viwepo vithibitisho ambavyo vinathibitisha. Lakini pia unapokuwa unamwomba mtu msamaha, ni lazima huo msamaha ambao unauomba uwe unathibitishwa na mabadiliko ya mienendo au tabia. Yaani kwamba kama nimekukosea juu ya jambo fulani, nimekuomba samahani, maana yake sipaswi kurudia tena. Lakini kama ninarudia kosa hilo hilo, naendelea kuomba msamaha huku nikirudia kosa hilo hilo, maana yake msamaha huo hauna maana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo hata pale ambapo unaomba toba, unapojutia makosa yako ambayo umeyatenda, maana yake imekupasa kuyaacha kabisa. Imekupasa kuyaacha, ndipo msamaha sasa unakuwa na nguvu ya kuchukua nafasi. Maana yake unapoomba msamaha na ile hatua ya kuacha kwa vitendo ndio inayothibitisha kwamba kweli huyu ameomba msamaha. Lakini kama umeomba msamaha alafu bado unaendelea kudumu kwenye hicho kitu ambacho kimesababisha uombe msamaha, manake bado haina maana. Ndio maana anasema katika kitabu cha Matendo ile sura ya 3 mstari wa 19 kwamba tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Yaani tubuni basi afu mrejee. Yaani ukishatubu rejea kwenye njia sahihi, usitoke tena hapo ili dhambi zako ziweze kufutwa. Maana yake ukibaki kwenye yale maovu ambayo yamekufanya utubu, maana yake dhambi zako haziwezi kufutwa. Ndio maana anasema katika Mithali ile sura ya 28 mstari wa 13 kwamba azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana yake ni kwamba anayepata rehema, ambaye dhambi zake zinafutwa, ni yule ambaye anaziungama na kuziacha. Ukiishia tu kuziungama na ukaendelea kuziishi, hauwezi kupata rehema. Kwa hiyo imekupasa ukitubu dhambi zako, ukiungama dhambi zako, ziache kabisa ili upate rehema. Mungu akubariki sana.